Bwana Yesu asifiwe. Alichopenda leo kushuhudia kwa habari ya utoaji, ninaona sijui mama alivyo, lakini mimi nilivyokuwa naona mama anavyofundisha, kuna watu yani wamekasirika kabisa kwamba leo ningejua nisingekuja kabisa, kumbe mambo yenyewe ndio haya. Lakini mwenzetu anashuhudia kwamba siku hiyo mama alikuwa anamtumia mtu, anamwambia kamwambie yule pale atoe ahadi kwamba na mimi nitanunua, pamoja kwamba saizi hivyo vitu mama amesema havipo, lakini anashuhudia jinsi alivyokuwa na akatamka na hela alikuwa hana. Lakini leo hebu muonekano wake ukoje? Alikuja na hiki kibagadu bagadu hiki. Haleluya. Alikuja na hiki kibagadu bagadu hiki, lakini sasa hivi
Nimekuwa mtu, nijiite mtu mkubwa kwa sababu kupitia hata utoaji
shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Amekuwa mtu mkubwa. Haleluya.
kwa kweli Mungu kwanza nilivyokuja kama mnajua wengi, na nikawa na kesi, nikawa nina vifungo vingi. Kwa hiyo lakini kupitia hapa mwenyewe binafsi nishajikataa, lakini nilivyodumu hapa nikasikiliza, nilipata vitu vingi sana, nishashuhudia vingi, labda ambavyo sina ni vichache na vyenyewe najua nitavipata.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana.
Na nikaendelea kupata. Unajua mimi napofanya kazi, mimi naweza kujiita ni mtu mdogo. Ni mdogo ile kielimu, ni mdogo vitu vingi, lakini kuna watu wamesoma mle, wana masters, wana degree, mimi hata diploma sina. Lakini mimi ni mpaka ninapata vitu hadi nashangaa. Mimi na watoto sasa hivi wako 6. Wote nimeambiwa watasoma bure kuanzia chekechea mpaka form 6.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Ambapo
Haleluya. Ameahidiwa kusomesha watoto wake bure kuanzia chekechea mpaka form 6. Wewe unasumbuka na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umeahidiwa hayo?
Na pale ada wanalipa milioni 3 ukiondoa vitu vingine. Na wengine ninao hapa, huyo yuko form 5 wanasoma bure, wengine wako kule wanaongea Kiingereza ambacho hata mimi sijui, lakini kwa sababu ya madhabahu ya Welfare ambaye nimehudhuria.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Wewe unajichelewesha nini? Jipiluga, nakumbuka una nadhiri yako ulisema nikiwa mji wa Dar es Salaam sikosi mkesha. Hebu nishuhudishe au shuhudisha umati huu uhusiano wako wewe na mkesha na mafanikio ulionayo kupitia madhabahu ya Welfare.
Kwanza mkesha nilisema hivyo na bado naendelea kusema hivyo kwamba nikiwa ndani ya Dar es Salaam hata iwe saa 8, yani mimi nitakuja nikute watu wanatoka, lakini nitahakikisha kwamba nimegusa eneo hili, kwa sababu mimi nafanya kazi ambazo hazina muda maalum, lakini nikitoka tu lazima mimi nije, kwa sababu mimi nilifunguliwa siku ya mkesha ambayo ni Ijumaa, na kupitia mkesha ndipo nilipoanza kumjua Mungu, kumuona Mungu, kupata mafanikio kupitia mkesha. Na nzuri zaidi au nasema ni nzuri, hii ni nzuri zaidi. Yule yule ambaye mimi aliyesababisha nifunguliwe, aliyeniombea, yeye mwenyewe akose mkesha. Kwa hiyo mimi
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Hapo hapo kuna watu ambao analala nyumbani, anakaa nyumbani, hajaja mkesha. Baada ya kumaliza mkesha anampigia simu mama, halo mama, mimi kuna 1 2 3. Wewe unawaambiaje watu hao? Kwa sababu mama ametoka mkesha amechoka na apumziki. Lakini ikifika mama anakwenda kupumzika, muda huo mtu ananyanyua simu kwa ajili ya kumpigia simu mama. Hebu mueleze yule mtu ambaye anapiga simu baada ya mama kutoka mkesha.
Kwanza mama anatakiwa asipokee, kwa sababu mkesha unajulikana ni Ijumaa na huwa hamna emergency hapa ya kusema mimi sijawahi kuona hapa nikaambiwa kesho, au nikaulizia kesho kuna mkesha nikaambiwa hakuna. Mimi nikiamka nakuja. Kwa hiyo kama mtu aje mkesha, huyo ana shida, ana sababu ya kumpigia mama simu. Mimi mfano kuna siku moja nilirudi nyumbani nikasema wacha nikae, ilikuwa kama saa 3. Ikifika saa 4 nioshe gari niondoke. Nikapitiliza saa 6:30. Kustuka naangalia saa nikasema mimi naenda hivyo hivyo. Watu wakaniambia utafika saa nitakavyofika. Lakini mpaka nikafika. Kwa hiyo mimi nimejitoa hivyo na hakuna wa kunibadilisha.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Huyu daktari wa zamu, tuna profesa ambaye ana control zamu zote. Kwa hiyo ukija profesa anajua kabisa kwamba idadi ya madaktari nilionao leo ni hawa, idadi ambayo madaktari wasiofika ni hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa ujumla unasemaje kwa kumalizia?
Amina. Mimi ujumla ninamshukuru mama. Mimi simuiti mama mchungaji, huwa namuita mama na ndivyo ninavyomuita na nitaendelea kumuita hivyo. Wale ambao wenzangu na mimi kuna baadhi mimi walinipokea hapa, wapo wengi, kwa sababu mimi ni mgeni miongoni mwa watu wengi hapa.
Lakini wameanguka kwenye mikesha, na ukiwaangalia sababu za msingi hawana. Mwingine hata mke hana, mtoto, kusema labda ananililia au ananifanya chochote ni uongo. Kwa hiyo nawashauri, namshukuru Mungu na ninawaomba kwa sababu hii sehemu nimewakuta na bado Mungu ameendelea kuwashikilia, bado wanakuja siku za Jumapili.
Haleluya.
Kwa hiyo warudi kwenye vipindi kama kawaida, tuendelee, tutamuona Mungu. Lakini wengine wakipata mafanikio kidogo, naanza sasa kubagua. Hii ni mbaya sana. Tuna viapo hapa tuliapishwa. Kuna maneno hapa yanazungumzwa kila siku tunayarudia. Unaapa mimi vyovyote vile welfare siwezi kuondoka. Tunaambiwa nadhiri hizo unazitafuna. Lakini watu wanakengeuka, ila Mungu awabariki, aendelee kuwakumbusha tufike kwenye mkesha.
Amina. Mungu akubariki sana. Mshangilie Bwana.